Mifuko ya hifadhi ya jamii barani Afrika yatakiwa kuhakikisha michango ya wanachama inabaki kuwa ya kutosha kukidhi malengo ya msingi ya uanzishwaji wake. Mkutano mkuu wa 9 wa Sinodi KKKT Dayosisi ya Morogoro umemchagua mchungaji Dr. George Pindua kuwa askofu mteule wa dayosisi hiyo. Serikali inatarajiwa kuongeza uwezo wa kituo cha kuzalisha umeme kwa njia ya gesi Kinyerezi kutoka megawatt 600 hadi kufikia megawatt 1600 ili kuongeza upatikanaji wa nishati ya umeme nchini. Na ndege zisizo na rubani za vikosi vya RSF nchini Sudani zimeshambulia makazi ya watu magharibi mwa mji uliozingirwa wa El Fasher. Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Upendo TV habari. Langu jina ni Rosi Pallangyo, nitakusomea habari za kitaifa na hapo baadaye utasomewa habari kutoka mataifa mbalimbali, na kisha mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA watakuletea utabiri wa hali ya hewa. Na tuanze na habari za kitaifa tukianzia huko jijini Arusha. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema mifuko ya hifadhi ya jamii barani Afrika inapaswa kuhakikisha michango ya wanachama ambayo imetengwa kama kinga dhidi ya misukosuko ya kiuchumi na kijamii pamoja na kukabiliana na umasikini inabaki kuwa ya kutosha kukidhi malengo ya msingi ya uanzishwaji wake. William Shechambo ana undani wa taarifa hiyo.
Mpango ametoa wito huo wakati akifungua mkutano wa 14 wa kimataifa wa watunga sera wa sekta ya hifadhi ya jamii Afrika unaofanyika Arusha, ambapo amesema pamoja na kutumika kuendeleza miundombinu, lazima uwepo umakini ili kuepusha kudhoofisha mifuko hiyo kutimiza wajibu wake.
Currently, Africa's infrastructure needs, according to the African Development Bank, they are estimated at between $130 to $170 billion annually. And these are holding back the continent's growth, limiting access to essential services, and affecting the continent's global competitiveness. The infrastructure funding gap is estimated at between $68 to $108 billion annually. And in that regard, given the tightening of the global investment financing, many development analysts are in agreement that social security funds are well placed to act more and more as a catalyst to accelerate infrastructure development in Africa by closing the financing gap.
Kadhalika amewahimiza wataalamu wanaohudhuria mkutano huo kuandaa mikakati ya jinsi gani mifuko bora ya hifadhi ya jamii inaweza kuchangia katika kuongeza juhudi zinazoendelea za kuongeza ufadhili na uwekezaji katika miundombinu ya jamii na kiuchumi maeneo ya vijijini, huku akisisitiza washiriki kutoa mawazo ya vitendo na masuluhisho.
The challenge that I see relates to ensuring sound governance of social security funds, as well as tackling administrative complexities promptly. And my call on this regard is for the experts in the room to provide a compass on how best African countries can harness modern technologies, including ICT and artificial intelligence, to navigate through such risks.
Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka mataifa ya Afrika wakiwemo mawaziri na wataalamu wa mifuko ya hifadhi ya jamii na kuongozwa na kauli mbiu ya mifuko ya hifadhi ya jamii, chachu ya maendeleo ya miundombinu na ukuaji wa kiuchumi na kijamii barani Afrika. Na sasa jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais.
Kwa taarifa hiyo kutoka jijini Arusha. Na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Morogoro ambapo mkutano mkuu wa 9 wa Sinodi KKKT Dayosisi ya Morogoro umemchagua mchungaji Dr. George Pindua kuwa askofu mteule wa dayosisi hiyo na mchungaji Peter Makala kuwa msaidizi wa askofu mteule.
Wawili hao wamechaguliwa leo katika kilele cha mkutano huo ambao pamoja na mambo mengine ulikuwa na ajenda ya uchaguzi mkuu baada ya askofu wa dayosisi hiyo Jacob Mameo Olepo kustaafu wadhifa huyo kikatiba baada ya kuongoza kwa miaka 17. Uchaguzi huo umeshuhudiwa pia na mkuu wa kanisa Askofu Dr. Alex Gehaz Malasusa aliyewaongoza maaskofu wengine wa KKKT na wawakilishi mbalimbali wa vyama rafiki vya kitume wa ndani na nje ya nchi kuwa sehemu ya tukio hilo la kihistoria. Akizungumza mara baada ya mkutano huo, mkuu wa kanisa Askofu Dr. Alex Malasusa ameshukuru kwa mkutano mzuri na wa amani uliofanyika, huku askofu mteule mchungaji Dr. George Pindua akiahidi ushirikiano kwa wachungaji wote wa Kristo na watumishi wa dayosisi hiyo kumtumikia Mungu kwa umoja na kuijenga dayosisi ya Morogoro.
Ni 137. Sasa Mchungaji Paulo Thomas amepata kura 67. Mchungaji Peter Makala amepata kura 139. Ninaomba hawa wawili waje hapa.
Hapa mmenipa mtu tutakayefanya kazi kwa pamoja, na wale wenzangu wote wakuu wa majimbo watakaoteuliwa, wachungaji wote, kazi yetu iwe moja tu, kuijenga Dayosisi ya Morogoro. Asanteni sana. Nirudie kusema asante sana mkuu wa kanisa, asante sana baba askofu kwa heshima hii tuliyopewa na Mungu, tuwe watumwa kati ya wachungaji wengi wa Dayosisi ya Morogoro. Asanteni sana.
Wana Morogoro, katika kipindi hiki sio kipindi cha kuingia katika mizaha, ni kipindi sisi Wakristo kuingia katika maombi, kuiombea nchi, kuombea amani, kuombea umoja wa kitaifa, lakini zaidi pia tusisahau kuliombea kanisa. Hayo ndio mambo yangu matatu nitaka kuyasema, wana Morogoro. Msijisikie kuchelewa, lakini pia msijisikie kufika. Endeleeni kujifunza, Mungu atawawezesha sana. Nashukuru pia wale ambao tumeshirikiana nao sana.
Askofu mteule Dr. George Pindua ni askofu wa tatu wa dayosisi hiyo ya Morogoro na atahudumu kwa kipindi cha muda wa miaka 10. Kutoka huko mkoani Morogoro, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Dar es Salaam ambapo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amesema serikali inatarajiwa kuongeza uwezo wa kituo cha kuzalisha umeme kwa njia ya gesi cha Kinyerezi kutoka megawati 600 hadi kufikia megawati 1600 ili kuongeza upatikanaji wa nishati ya umeme nchini. Lucia Sijaona anaripoti.
Ameyasema hayo leo alipotembelea mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 ambao kwa sasa unazalisha jumla ya megawatts 600 ili uweze kuzalisha megawatts 1000 kufuatia ongezeko la matumizi ya nishati, ambapo amesema mchango wa sekta ya nishati umepanda hadi kufikia asilimia 14.
Tumeamua tuongeze kwa sababu mahitaji yanaongezeka kwa kasi kubwa, walau na hapa tuongeze chanzo kingine cha megawati 1000. Tukichukua chanzo kingine cha megawati 1000 na vyanzo vingine tulivyo navyo na vingine tunavyozalisha vya jua huko Kishapu na miradi mingine ya maji tutakayokuwa tunaendelea nayo, tunaamini kwamba mahitaji ambayo Watanzania wamekuwa nayo ya umeme yanayokuwa kwa kasi kubwa tutakutana nayo kwa sababu tutakuwa na hiyo miundombinu. Kwa hiyo tuna mradi mwingine mkubwa ambao tunajenga line sasa, tutoe Chalinze tulete hapa kilomita 135 na baadaye twende Mkuranga. Kama mnavyofahamu, eneo la Mkuranga ni eneo la viwanda vingi sana, linahitaji umeme mwingi wa kutosha. Guess what? Sekta ya pili kwa ukuaji ni sekta ya nishati. Tumekuwa kwa asilimia 14. Hatujawahi kukua hivyo kwa miaka mingi. Katibu mkuu amekuwemo humu miaka yote. Ni milestone ambayo tumeipata kwa sababu gani? TANESCO wamefanya kazi yao nzuri ya kupeleka umeme kwa wananchi.
Mkurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Lazaro Twange pamoja na mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo wameishukuru serikali kutokana na uwekezaji uliofanywa katika sekta ya nishati, huku wakieleza umuhimu wa ziara ya viongozi katika miradi ya nishati ya umeme.
Niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru sana na kukupongeza kwa ziara yako ambao umekuja hapa kwenye SOS Kuona namna gani uzalishaji wa umeme ambao unatumika katika jiji la Dar es Salaam lakini katika maeneo mengine yote Tanzania. Hivyo sisi tunajisikia faraja sana. Lakini pia tunajisikia faraja wana Dar es Salaam kwa sababu umekuwa ni msemaji mkubwa kwa mji wetu wa Dar es Salaam, kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam, na wakati mwingine kueleza changamoto na namna gani TANESCO wanaweza kufanya kubadilisha transformer, kupeleka umeme. Hivyo umekuwa chachu ya maendeleo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa kutambua katika wilaya kama za Kigamboni viwanda vingi vimeendelea kukua.
Nafikiri Watanzania hawajui vya kutosha namna ambavyo iko timu huku ndani ambayo kwa kweli wanaumiza vichwa kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha huduma ya umeme inapatikana kama inavyopatikana. Lakini kupitia ziara kama hizi na waandishi wameshuhudia, naamini Watanzania watakuwa wanaelewa namna ambavyo wenzao wapo na wanajitahidi kuhakikisha kazi zinakwenda vizuri.
Katika ziara hiyo pia naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko amekagua miundombinu ya uzalishaji wa umeme ya Kinyerezi pamoja na kituo cha kupokea gesi kutoka Mtwara kabla ya kuelekea katika vituo vya Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Luseshelo Sijaona.
Tukisalia jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amezisihi taasisi na kampuni mbalimbali nchini kuendelea kuwekeza zaidi katika kutoa huduma zao kidigitali kutokana na ukuaji wa teknolojia duniani, kwa kuwa ndio njia pekee ya kuharakisha ukuaji wa uchumi. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Amesema hayo jijini Dar es Salaam katika ufunguzi na uzinduzi wa upatikanaji wa huduma ya kuuza na kununua hisa mkononi kupitia benki ya NMB kwa kushirikiana na soko la hisa la Dar es Salaam DSE, ambapo ameomba kuendeleza kubadilisha mitazamo hasi wa Tanzania kuhusu soko la hisa pamoja na umuhimu wa kuwawekeza na akiba.
Hakuna mgeni anayeweza kaja hapa akajenga nchi yetu. Wawekezaji kutoka nje watakuja kutusaidia, lakini kazi ya ujenzi wa nchi ni ya kwetu. Na ili uchumi uongezeke na ukue, lazima watu wawekeze. Kama mwekezi mtabaki hapo hapo. Kama tuna GDP yetu ya dola bilioni 85, it will remain the same. Wakati idadi ya watu na sasa, ili uchumi ukue, function mojawapo ya msingi kabisa ni kwamba watu wawekeze. Unawekezaje sasa? Hatua ya kwanza ya kuwekeza, watu waweke akiba. Kwamba unachopata kidogo unakula maisha, unalipa na ada za wanao na kadhalika na kadhalika, lakini weka na akiba. Sasa ukiweka akiba, ili akiba hiyo izae, kuna njia nyingi ndio wao wanatusisitiza weka fixed account si nini, lakini mojawapo ni kununua hisa. Ukinunua hisa, kampuni likipata faida na wewe unapata, unagawiwa hapo.
Afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruth Zaipuna amesema hatua hiyo ni ya kimkakati inayolenga kuwapa Watanzania na wawekezaji wengine njia rahisi, salama na ya kisasa kushiriki katika uwekezaji kwa njia ya kununua na kuuza hisa, huku akiwahimiza vijana kutumia teknolojia kutatua changamoto.
Wateja wa benki ya NMB wataweza kujisajili, wataweza kununua hisa, wataweza kuuza hisa, wataweza kupata taarifa ya thamani ya uwekezaji wao kwa wakati halisi, yaani hapo hapo, muda huo huo, lakini wataweza kuona bei za hisa za makampuni yote yaliyoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na kujua mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam wakati wowote. Jamani, haya ni mapinduzi makubwa. Na kwa mteja sasa anayetaka kununua hisa, yeye ataweza kununua hisa na kufanya malipo kupitia akaunti yake ya benki ya NMB baada ya kupokea namba ya malipo papo hapo kwenye simu yake. Mteja huyu wa benki ya NMB mwenye NMB mkononi ataweza kufanya haya yote bila kujaza karatasi, bila kupita kwa madalali wa soko la hisa. Sasa hapa madalali wataanza kulinani lakini nadhani yote hii tunasaidiana kwa faida ya Mtanzania, na faida inapokuwa kubwa zaidi, hilo kubwa ndo linachukuliwa. Kwa hiyo bila kujaza makaratasi, bila kupita kwa madalali wa soko, bila kusafiri kwenda kutafuta madalali wa soko pale wanapohitaji kununua hisa ama kuuza hisa. Kwa hiyo kwa kutumia simu ya mkononi, Mteja anaweza kuwa sasa sehemu ya uwekezaji, anaweza kuwa sehemu ya ukuaji wa kampuni yoyote anayoitaka kwa kununua hisa zake ama hisa za hiyo kampuni. Na hapo baadaye, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuonyesha na
Mwakilishi wa bodi ya wakurugenzi ya soko la hisa Dar es Salaam Dr. Abdiel Abayo na afisa mtendaji mkuu wa mamlaka ya masoko ya mitaji ya dhamana Nicodemus Mkama wamesema kupitia ushirikiano huo huduma ya soko la hisa ambazo zinapatikana mkononi zitawezesha mamilioni ya Watanzania kuwekeza kwa urahisi.
Kupitia ushirikiano huu, huduma za soko la hisa sasa zitapatikana moja kwa moja ndani ya NMB app, na hatua hii itawezesha mamilioni ya Tanzania kuwekeza kwa urahisi zaidi, kwa usalama zaidi na kwa haraka zaidi. Na kwa lugha nyepesi, wawekezaji wataweza kufungua akaunti za uwekezaji katika soko ambazo zinaitwa CDS account, na hii itawezesha kununua hisa na kuuza hisa, lakini vile kufuatilia mwenendo wa soko kwa maana kupata taarifa za soko na vile vile kufuatilia uwekezaji wao katika app hii. Unaweza kufanya hivi popote pale walipo duniani, imradi akiwa na app ya NMB.
Vile vile, kutokana na umuhimu huo, vijana wajasiriamali na wafanyakazi wameshauriwa kuwekeza bila kujali kiasi cha fedha walichonacho ili kuwa na kesho iliyo bora.
Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Manyara ambapo katika juhudi za kuimarisha huduma bora za afya nchini, wahitimu wa kada ya uuguzi na ukunga wametakiwa kusimama kwa uadilifu, kusimamia miko na maadili ya taaluma zao ili kutoa huduma zenye utu, huruma na weledi kwa wananchi. James Stanley anatuarifu zaidi.
Nitamhudumia mgonjwa, nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji msaada wangu. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Wito huu umetolewa na msaidizi wa askofu wa KKKT Dayosisi ya Mbulu Mchungaji John Nadi katika mahafali ya 40 ya taasisi ya mafunzo ya sayansi ya afya Haydom iliyoko mkoani Manyara, endeshwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mbulu. Mchungaji Nadi amesema kuwa wahitimu wa kada ya afya wanapaswa kuwa kielelezo cha maadili mema na huduma bora kwa kuzingatia miiko ya taaluma zao, kutoa huduma kwa upendo na kujenga imani kwa jamii inayowategemea.
Wazuri mtakaotoa huduma katika jamii na hasa wale wenye uhitaji, tukizingatia taaluma ya afya inahusika zaidi na mtu mwenye uhitaji, hasa yule ambaye ana changamoto za kiafya. Anapofika kwako, licha ya kuwa ni mgonjwa, lakini pia ana hofu. Kwa hiyo anahitaji matibabu ya madawa, lakini pia anahitaji matibabu ya kiushauri, kwa kuwa ugonjwa wenyewe umemletea hofu ya maisha.
Kwa upande wake, mkuu wa taasisi hiyo Bartholomew Madani amesema taasisi hiyo imejikita katika kufundisha kwa kina maadili ya taaluma, nidhamu na uwajibikaji, lengo la kuwajengea wahitimu kuwa mabalozi wa huduma bora na mabadiliko chanya katika jamii.
Lakini mwaka 2024 tulianzisha kozi ya wataalamu wa mionzi ambayo taifa lina upungufu mkubwa wa wataalamu hawa. Taasisi hii tangu kuanzishwa kwake imewatoa wataalamu wapatao 2361. Baadhi yao wanafanya kazi sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya nchi, na wengine wakiwa katika taasisi yetu na wengine wanafanya kazi katika hospitali ya Kilutheri Haydom, na wengi wamepata nafasi mbalimbali ya kujiendeleza na wamekuwa viongozi katika maeneo mbalimbali.
Naye mkurugenzi wa hospitali ya Kilutheri Haydom Dr. Pasco Mdoe pongeza wahitimu wao kwa mafanikio yao, akiwahimiza kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na uadilifu, huku akionyesha matendo mema katika kila mahali watakapokwenda kulitumikia taifa.
Ninyi wahitimu leo mlenge kumtumikia Mungu kwa fahari kubwa sana, ili Mungu anapokutazama aseme hakika nina mtu kule duniani. Na atakuwa na furaha hiyo. Kwa nini? Kwa kukuona unafanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu wa hali ya juu, huku ukimtukuza Mungu.
Akizungumza kwa niaba ya wazazi, Peter Konke amesema wahitimu hao wanapaswa kutanguliza utu, nidhamu na uaminifu katika kazi zao, huku akishukuru taasisi hiyo kwa malezi bora na mafunzo waliowapa vijana hao.
Kipekee mkuu wa taasisi, wasaidizi na walimu wote kwa ajili ya moyo wa kuwavumilia wahitimu wetu, kuwalea, kuwachukua kama watoto wao, kuwa tayari katika hali zote na kuwajali na kutamani kuhitimu kwao. Kama kuna siku ambayo viongozi na walimu wanatamani kuiona ni siku hii ya kuhitimu, maana wakiwahitimisha ninyi wanatamani kusikia habari njema zaidi kuhusu maisha yenu.
Tumefanikiwa kukamilisha malengo ya kujifunza vizuri kwa nadharia na vitendo. Pili, tumeshiriki mafunzo ya huduma za afya katika jamii, hospitali za wilaya, mkoa, rufaa na taifa kwa ujumla. Tumedumisha ushirikiano mzuri na uongozi wa taasisi, watumishi, wanachuo na wazazi ambao wametusaidia kuchangia maendeleo yetu ya kitaaluma. Ya nne, elimu hii imetujengea uwezo mzuri wa kujitambua na kufikiri, kufanya kazi za kitaaluma na kufanya maamuzi sahihi. Ya tano, elimu tuliyopata hapa imetupa msingi mzuri wa kujitegemea kijamii na kiuchumi kwa kujishughulisha na kilimo, ufugaji, utunzaji mazingira na kadhalika.
Leo ni siku ya furaha, asante Mungu, umbali tumefika.
Kutoka hapa katika viwanja vya Haydom Lutheran, mimi ni James Stanley, Upendo TV.
Na James Stanley kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Manyara. Na sasa tuangazie habari kutoka jijini Dar es Salaam ambapo kuongezeka kwa taarifa za watu wanaoathirika kimwili na kisaikolojia kutokana na kukithiri kwa madeni, huku taasisi mbalimbali zikijikuta katika hasara kubwa kwa kupoteza kiasi kikubwa cha mapato kwa madeni sugu. Wataalamu wa ukusanyaji madeni kitaaluma wamependekeza njia sahihi za kuzitumia ili kuepukana na athari hizo. Zaidi tuungane na Francisco Nongolo ambaye amezungumza na Patrick Mayige, mkurugenzi wa taasisi inayojihusisha na ukusanyaji wa madeni kitaaluma, kujua nini kifanyike ili kuondoa adha hizo.
Hili swala la kukopeshana hili linasaidia watu au linakandamiza watu?
No, linasaidia sana sana sana, kwa sababu kubwa nyingi, lakini hata kwenye maendeleo ya kiuchumi.
Kweli?
Changamoto ipo kwenye mifumo yetu. Tuna vijana wengi, kwa mfano sasa hivi tunasema kwamba tuna changamoto ya ajira, na ukiangalia kwenye tafiti wanasema shida kubwa ni mitaji.
Yeah.
Sasa kuna kukosa sifa za kukopesheka, lakini pia kuna mitaji kukosekana. Kwa hiyo unavyosema kwamba ni muhimu na inaleta maendeleo sana, lakini sasa changamoto ipo tu kwenye mifumo yetu.
Yes.
Mifumo sio rafiki ya ukopeshaji, na hasa kwa watu ambao wana hali ya chini. Wenye bahati ya kukopa kwenye mabenki, kwa mfano mabenki wametengeneza standard ambazo zinawasaidia wale wateja wao. Ya, lakini unakuta kuna mazingira mengine kidogo yanakuwa magumu na sio rafiki. Lakini kama ingewezekana, tungeshauri hata mamlaka zetu watengeneze mazingira mazuri ya watu kukopesheka, lakini pia ya watu kukopa.
Hela ya mkopo haitakiwi kwenda wapi ili niepuke kudaiwa, kuto kudaiwa kitaalamu?
Kama umechukua mkopo wa biashara, ni muhimu ikaenda kwenye biashara, kwa sababu biashara ndio itakaozalisha yale marejesho ule mkopo wako.
Yeah.
Kama umechukua kwa matumizi binafsi, maanake ni kwamba una chanzo kingine mbadala cha kukava huo mkopo. Sasa kinachotokeaga ni nini? Tunaenda tunakopa hela lesi kwa kutumia biashara kwa mfano, alafu matumizi yanaenda kufanyika matumizi ya nje ya mfumo wa biashara, sio yale ya uzalishaji moja kwa moja, sio kama working capital. Tunaenda kwa lugha nyepesi ni kama uchukue mkopo alafu ukajenge nyumba alafu usimalize nyumba, maana ile hela umeenda umeizika pale, haitembei tena, si ndio maana yake? Na uwezi ukaiuza nyumba kwa bei nzuri kwa sababu bado haijaisha.
Du, kwa hiyo kukopa kujenga ni msala huu.
Wanasema ukiweza kopa upeleke ukaizungushe, ile faida ndio utumie uende ukaijengee.
Zungusha. Sasa sinajenga nikamilishe, alafu nipangishe.
No, unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukafanya hivyo, lakini in case usipofikia malengo, damage yake inaweza kuwa kubwa zaidi.
Oh.
Lakini cha msingi ni kwamba unakopa kwa malengo gani? Kama unakopa kwa malengo ya kujenga, benki wana mikopo ya nyumba ni tofauti kabisa.
Kabebe nyumba, kabebe nyumba ili upangishe.
Kabebe nyumba, usikope biashara ukaenda ukajenga nyumba. Na hata benki wanaweza kaamua kakujengea wasikupe hiyo hela, wakakwambia tuletee taarifa zako, nataka kujenga nyumba aina gani, wataalamu wetu wa hapa, thamani yake kiasi fulani, wakakujengea vizuri. Kwa sababu wamekupa mkopo, lakini wamekupa asset ambayo wewe utaitumia Kupangisha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo watu wengi huwa wanakopa kwa sababu moja, alafu wanaenda wanatumia pesa kwa sababu nyingine ambazo hazihusiani na uzalishaji, na ndio zinasababisha tena matatizo kwenye madeni.
Okay.
Yes.
Kumbe kuna maeneo ambayo ni ngumu sana kwenda.
Kabisa. Kama wewe leo unakuja unakopa, unasema unataka ufungue biashara yako, kesho umetangaza ndoa, umeongeza labda mke wa pili au watatu kwa mfano.
Yeah. La.
Yeah, kwa hiyo lile kusudio halikuwa la kwenye ndoa. Sawa, ni haki yako ya msingi na haki yako ya katiba, lakini sasa marejesho yatatokaje huku kwenye
Kwenye ndoa huku michango ya harusi, alafu kuna jamaa alikuahidi laki anakupa 20,000.
Yes. Anakupa 20,000, unaenda unacover kule yote namna hiyo. Kwa hiyo namna hiyo ya.
Kuna okay.
Lakini kama tukiweza ukapata mkopo kwa sababu sahihi, ukaitumia kwa sababu sahihi, mara nyingi inakuwa rahisi hata kujustify pale unapokwama.
Nyinyi pia mmeshuhudia bila shaka huko mnavodai, mnavyowashauri watu kudai kitaalamu, makundi ambayo yameathirika kabisa na mikopo hii na namna ambavyo wanadaiwa watu mpaka wanapoteza maisha kwa sababu ya kudaiwa na kuwa na madeni yanayokithiri.
Ndio. Kabisa kabisa. Kudaiwa.
Mnawashauri nini? Yaani mmegundua nini ambacho mnaweza mkawashauri wataalamu wa kukopesha au watu wanaohusika na masuala ya kukopesha? Maana sasa hivi mikopo chap chap iko mingi, mikopo chap chap, kwa sababu mtu akifa sasa ndio umepoteza na hela yako.
Iko mingi, yes. Umepoteza.
Mnawashauri nini watu kama hawa?
No, cha kwanza ni kufuata utaalamu. Tukopeshe kwa malengo ya kuwasaidia watu. Hata kama tunapata faida, basi faida yetu iwepo pale, lakini tufuate ile misingi. Kwa hiyo ndio maana nasema wapewe watu ushauri wakati wa kuwakopesha, wawasaidie, wakae nao chini, wa review zile document zao, wajaribu kureview kama ni biashara, biashara yake inamuingizia kiasi gani, ili ampe mkopo ambao hautamuumiza.
Asante sana Francisco Nongolo kutukumbusha tutumie njia sahihi kukusanya madeni yetu. Na sasa tuangazie habari kutoka visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema sekta ya uhandisi na usanifu wa majengo ni kiungo muhimu cha kufikia maendeleo ya miundombinu, ustawi wa jamii na ukuaji wa uchumi kwa nchi za Afrika Mashariki. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Ameyasema hayo alipofungua semina ya wataalamu wa usanifu wa majengo wa Afrika Mashariki, hafla iliyofanyika mkoa Mjini Magharibi, ambapo ameeleza kuwa usanifu wa majengo ni kiungo muhimu cha kukabiliana na changamoto ya ongezeko kubwa la idadi ya watu mijini na kuimarisha haiba nzuri ya miji.
Kupitia taaluma hii, majengo yanapewa uhai ambapo yanakuwa sio sehemu ya makazi au kazi tu, bali pia hubeba taswira ya utambulisho wa jamii husika, utamaduni na maono yao katika maendeleo endelevu. Katika wakati huu tunaoshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya watu mijini linalopelekea mahitaji ya makazi bora sambamba na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, tunahitaji kwa kiasi kikubwa mchango wa wasanifu ili kukabiliana vyema na changamoto hizo. Hivi sasa tunahitaji usanifu unaozingatia mazingira tuliyonayo yanayoendana na teknolojia ya kisasa. Aidha, tuwe na usanifu unaozingatia haja ya kuhifadhi urithi wetu wa utamaduni wa Afrika Mashariki kwa faida ya kizazi cha sasa na wale watakaokuja baadaye.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed, akizungumza katika semina hiyo amesema wanaunga mkono wahandisi wazawa, huku akiahidi kuendelea kuweka sera rafiki zitakazowapa kipaumbele zaidi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Taasisi hii ya Afrika Mashariki inaimarisha umoja wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hapa imedhihirishwa na uwepo wa wawakilishi kutoka Rwanda, Kenya na Uganda. Na naamini kwa maendeleo tunayoendelea nayo na wenzetu wa Burundi, Somalia, Sudani ya Kusini na hata DRC, nao wataungana nanyi na tutakuwa pamoja katika kuimarisha tasnia hii muhimu kwa maendeleo ya nchi zetu. Tasnia hii ina mchango mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maendeleo ya nchi zetu kiuchumi na kijamii.
Sisi kama wizara tunawaunga mkono sana, na naamini serikali yako inawaunga mkono sana, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawaunga mkono sana. Tutakuwa pamoja nanyi muda wote kuhakikisha tasnia hii inakwenda mbele, lakini ule mchango unaohitajika unapatikana.
Katika semina hiyo, Rais Dr. Mwinyi ametunukiwa tuzo maalumu ya Mjenzi Shujaa na kupokea tuzo ya aina hiyo kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kukabidhi zawadi kwa wadau wa taasisi zilizochangia kufanikisha semina hiyo.
Mtazamaji, hii ni Upendo TV habari na bado tunaangazia habari za kitaifa. Na huko mkoani Kigoma, wanawake wanaojishughulisha na kazi za uchakataji wa mazao ya uvuvi hasa samaki migebuka na dagaa wa ziwa Tanganyika mkoani Kigoma wamelalamika kushamiri kwa matukio ya ukatili wa kingono unaofanywa na baadhi ya wavuvi kama sehemu ya kuwauzia mazao hayo, huku wengi wao wakiwa katika hatari ya kupata magonjwa ya zinaa pamoja na ukimwi. Kutoka mkoani Kigoma, mwanahabari wetu ana undani wa taarifa hiyo.
Wachakataji hawa huamka asubuhi na mapema kusaka mazao ya uvuvi katika miaro tofauti kwa lengo la kupata mazao kisha kuingia mtaani na sokoni kufanya biashara. Licha ya jitihada hizi walizonazo, rushwa ya ngono na matukio ya ukatili vimekuwa sehemu ya maisha yao, ikielezwa pia kukwamisha ukuaji wa biashara na wengine kukata tamaa.
Tunaathirika kwa sababu ile dhiki ikizidi, tukishaanza kutoa ile nida, lazima tupate madhara ya magonjwa. Unajikutana umepata maradhi ya ukimwi, unajikutana umepata maradhi ya ngono.
Biashara ya mazao ya uvuvi unapokuwa unaianza, kabla haujasimama ina changamoto, kwa sababu ni vigumu kupata ile biashara kabla hujafahamika na haujawa kwenye mduara na wale wachakataji wa mazao yale. Rushwa ya ngono ipo kwa sababu ile biashara sio ya mtu mmoja. Akienda mara mbili anakosa, mara mbili anakosa, anaweza akasema labda nikifanya hivi itakuwa rahisi kufanya biashara.
Uwepo wa matukio ya rushwa ya ngono unathibitishwa na mwenyekiti wa wavuvi mkoa wa Kigoma Francis John akisema baadhi ya wavuvi tayari wamechukuliwa hatua za kisheria.
Na mtu tunapomuona kama amefanya kitu kama hicho, tunamkamata na tunamwadhibu, na wengine tunawapeleka polisi. Na wengi sasa hivi kama amefanya ukatili na ikajulikana, anapelekwa mahakamani, anakaa miaka 30 anakaa ndani. Kwa hiyo sisi hata kwa wavuvi tunajaribu kuambia, wewe kama umeleta mzigo wako, muuzie dada yoyote kwa hela mnayokuwa mmekubaliana, tusisikie kwamba mnatumia masuala ya ngono.
Ili kuondokana na matukio ya ukatili, ushauri unatolewa na wadau wa maendeleo ya masuala ya uvuvi, wachakataji kujikita katika ufugaji wa samaki wa vizimba na mabwawa.
Tumeleta mafunzo juu ya ufugaji wa samaki. Hii ufugaji wa samaki tunataka wamama hawa wasiendelee tu kulitegemea ziwa, isipokuwa wawe na uwezo wa kupata samaki hata wakati ambapo pengine kipindi ambacho ni kigumu samaki hawapatikani, lakini wao waendelee kujipatia samaki kwa njia ya ufugaji. Na hii tunaona ni njia bora, itapunguza mambo mengi kwao, kwa sababu kipindi ambacho ni kibaya kwao, ambacho huwa wanakutana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia, ni wakati kipindi ambapo samaki wanapungua.
Serikali kupitia kwa maafisa uvuvi mkoa wa Kigoma wamewataka wavuvi kuacha tabia hiyo na kwamba wanaendelea kufanyia kazi changamoto hiyo kwa kuwachukulia hatua za kisheria.
Wamekuwa wakilalamika sana kuhusu hilo swala la rushwa ya ngono, ambao hata kuwa wanaweza kutoa hiyo rushwa ya ngono wamekuwa wakikosa kabisa bidhaa. Kwa hiyo imekuwa kiwasononesha sana na wengi wamerudi nyuma. Kwa hiyo umaskini bado unakuwepo pale kwenye ile jamii kutokana na mwingine anaenda anakosa. Ni kitu ambacho sio kizuri na kinaweza kiwasababishia magonjwa na kuharibu familia zao. Lakini ni jambo ambalo limesharipotiwa na bado linafanyiwa taratibu maalum za kuweza kupunguza hiyo shida ya rushwa ya ngono.
Kumekuwa na mitazamo hasi dhidi ya kina mama ambao wanafanya shughuli hizo, lakini of course hatua mbalimbali zinachukuliwa na fikiri hususani kwa wenzetu wa ustawi wa jamii, lakini pia na dawati la jinsia ili kuhakikisha kwamba matukio hayo yanakomeshwa mara moja.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka jijini Dar es Salaam ambapo serikali imeshauriwa kuweka mtaala wa kufundisha suala la utunzaji mazingira kuanzia ngazi ya shule ya msingi ili kutengeneza kizazi chenye uelewa juu ya umuhimu wa kutunza mazingira. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Afisa mwandamizi ubalozi wa Uholanzi nchini Chikulopi Njelu Kasaka ametoa ushauri huo wakati wa zoezi la uokotaji taka ngumu kwenye fukwe za Coco, zoezi lililoandaliwa na ubalozi wa Uholanzi nchini likishirikiana na wanafunzi wa shule mbalimbali za msingi jijini Dar es Salaam.
Kubwa sana ni kujitoa katika jamii. Ubalozi umeona kwamba ni lazima ujitoe katika jamii, na tumeona namna ya kujitoa na kurudisha kwa jamii ni kupitia kusafisha fuko ya Coco Beach. Katika fuko hii ya Coco Beach, ubalozi wa Uholanzi umewekeza katika banda. Kama ukiangalia hapo nyuma yangu, kuna banda ambalo ni la kutoa taarifa kuhusu namna ya kuchakata taka. Ukija pale inakuuliza swali, taka yako iko wapi? Kwa sababu binadamu kila muda, kila dakika anazalisha taka. Na hizi taka mwisho wa siku watu wanatupa kwenye mitaro, wanatupa kwenye barabara, mwisho wa siku zinaziba mitaro, zinatuletea mafuriko na zinatuletea magonjwa. Kwa sisi kupitia hili banda hapo nyuma tunawaleta watoto, tunaleta wanafunzi wa chuo kikuu na watu wengine wanaokuja hapa Coco Beach kuja kujifunza namna nzuri ya kutunza taka zao.
Kwa upande wao, wadau wa taka akiwemo Shamimu Nyanda amesema zoezi hilo limekuwa na ufanisi na ni vyema wadau kuzingatia mazingira.
Usafi au utunzaji wa mazingira kwa watoto sio tu kule kuja na kufanya usafi, bali pia kuna michezo mbalimbali ambayo wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo sisi tumekuja, lengo lilotuleta hapa ni kwa ajili ya kufanya usafi Coco Beach, lakini pia kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa ni sehemu ya maendeleo, wanakuwa ni sehemu ya mabadiliko chanya. Kwa hiyo hatutaki kuwafanya watoto kama mzigo kwa ajili ya kuokoa dunia au kuokoa bahari yetu, lakini pia kufundisha kwamba wanaweza wakaisafisha na kuiokoa bahari.
Jumla ya kilo 400 za taka zimeokotwa katika zoezi hilo.
Sasa tuangazie habari kutoka mkoani Mtwara ambapo katika kuisaidia serikali kusogeza huduma za afya katika jamii, wananchi wa kata ya Chuno, manispaa ya Mtwara Mikindani, wamejitokeza kwa wingi kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa majengo 7 ya zahanati. Kutoka mkoani Mtwara, mwandishi wetu anatujuza zaidi.
Akizungumza na wananchi wa kata hiyo, mkurugenzi wa manispaa Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange amesema serikali imetoa kiasi cha shilingi milioni 666 huku akiahidi kukamilisha ujenzi huo ndani ya miezi 4.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nadhani kwa macho yako unaona maelekezo yako uliyoyatoa tumeyatekeleza na tutaendelea kuyatekeleza, na ni kuahidi tu tumepokea fedha shilingi milioni 666 ambapo tutakuwa tuna majengo 7, na kwa sasa tuna jengo hili hapa la maabara, tuna jengo pale juu hapo mbele la OPD wagonjwa wa nje wale, lakini pia tuna jengo la mama na mtoto na theater yako tu in one hapo, lakini tuna jengo pale juu kwenye gari pale linapoonekana la laundry, lakini inabaki jengo la incinerator ambalo hilo watakuja kujenga wataalamu kutoka wizarani, ambalo ni jengo dogo sana. Kwa hiyo nikuhakikishie tutajenga majengo ya kisasa, lakini tutajenga majengo yenye ubora, na kubwa zaidi thamani ya fedha itaonekana na hatutegemei kuongezewa hata shilingi hapo.
Pia mkuu wa wilaya Mtwara mjini Abdallah Mwaipaya amefika katika eneo hilo na kujionea namna ambavyo miradi hiyo yenye manufaa kwa wananchi, huku akiwapongeza wakazi wa eneo hilo kwa kujitoa kwa wingi kushiriki zoezi hilo.
Na kama ambavyo hamjui, tumefanya kazi pia ya kimungu. Amezungumza hapa shehe wetu na amesema kitu ambacho tumekifanya hapa au tumekifanya sisi sote tumepata thawabu kubwa sana. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu hizo thawabu azithibitishe katika nafsi zetu na aziwekee tiki huko, siku tukienda, tutakapokwenda tuzikute kwamba leo tarehe 10 tulifanya jambo hili na zile pointi zetu tuzikute zimehifadhiwa. Lakini cha pili, nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuhudumisha na kuimarisha huduma mbalimbali za kijamii katika maeneo yetu, si Mtwara tu, karibu nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akuangalia hapa ni mjini nilete nini, Kule kijijini unachokipata wewe na watu wa vijijini wanapata hivyo hivyo. Kwa hiyo vituo hivi vya afya viko mjini, lakini hata ukienda vijijini, Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Kwa hiyo makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na kubwa zaidi, tumeambiwa tumepata milioni 600 zaidi na 66 ambazo zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu hiki cha afya. Wananchi wa Chuno walikuwa tayari majengo haya tunayo, lakini alikuwa yatoshelezi. Ili kuweza kuimarisha na kuboresha huduma za afya kwa wananchi wa maeneo haya, majengo haya ambayo tumeambiwa yanajengwa ili kituo kiweze kukamilika kabisa. Mheshimiwa Rais anatupenda na ametuletea fedha hizo, na nashukuru sana mkurugenzi amesema hapa ndani ya miezi 4 atakuwa amekwisha kamilisha ujenzi huu.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa kata hiyo akiwemo afisa mtendaji wa kata ya Chuno Hadija Mkongo ameipongeza serikali kwa kuwakumbuka wananchi hao, ambapo wakazi wa eneo hilo wameipongeza serikali kwa kusogeza huduma ya afya karibu yao.
Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kwa sababu ya kazi kwamba mkuu wa wilaya akija kuone, sasa hivi badilisha, weka kwamba utapata ufalme wa Mungu huko uendako.
Ujio wa huu mradi, mimi kama afisa mtendaji nimefurahi sana. Kwa wale wananchi ambao leo hawajafika kuja kuanza kuchimba msingi, itakapofika hatua ya kumwaga zege jamvi, basi wajitoe waje kujitolea. Huu ni mradi wetu. Matarajio yangu baada ya kituo hiki kukamilika, kuongeza wigo, kwanza wananchi kuwapunguzia safari. Kwa hiyo matarajio yangu tutapunguza umbali wa safari kufuata tiba.
Tumeupokea mradi huu kwa furaha kubwa sana, kwa sababu kabla ya hapo huduma hii ambayo iko kwenye mtaa wetu huu wa kwenye kata ya Chuno tulikuwa tunaipata kwenye kituo kingine cha afya ambacho kiko mbali na eneo hili tulilopo.
Nipo hapa zahanati ya Chuno kushiriki kujitolea ujenzi wa majengo 7 ya zahanati ya Chuno ambayo mama yetu Samia ametuwezesha akatoa pesa za kujengea zahanati yetu ili wamama tusipate shida ya kwenda sehemu mbali na kata yetu.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.
Taarifa hiyo kutoka mkoani Mtwara inaturejesha tena jijini Dar es Salaam, ambapo mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA imesema katika kipindi cha miaka 4 imepiga hatua kubwa katika kuboresha huduma za uchunguzi wa kisayansi, usimamizi wa kemikali na kuimarisha mifumo ya tehama kwa lengo la kulinda afya, mazingira na usalama wa taifa. Brighton Mwambola ana undani wa taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa na mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko jijini Dar es Salaam wakati akizungumza katika kikao na wahariri na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya mamlaka hiyo kuanzia mnamo 2021 hadi 2025, ambapo kikao hicho kimeandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina.
Mwaka ule wa 22 21 22 tuliweza kupokea na kuchunguza jumla ya sampuli 155,817, lakini kwa mwaka 24 25 naona kuna mkono kule. Tulifikia sampuli 188,362 ambapo kama nilivyosema ni ongezeko la asilimia 21. Katika kipindi cha 24 25 kufikia mwezi huu wa Julai, yani 2025, tumeweza kuchunguza jumla ya sampuli 175,561 ambazo hizi ni asilimia 92 ya lengo tulilokuwa tumejiwekea la kuchunguza sampuli au vielelezo 191,420.
Mkurugenzi wa huduma za udhibiti Daniel Ndio kutoka GCLA amesema mafanikio ya mamlaka hiyo yamechochewa na dhamira ya serikali kuhakikisha uchunguzi wa kisayansi unakuwa wa haraka, sahihi na unaokubalika kitaifa na kimataifa.
Usahihi wa upimaji wa vinasaba, majibu yetu yana uhakika kwa 100%. Hatusemi hivi kwa kutamka, tunasema hivi kwa vigezo. Kama ambavyo ameelezea mkemia mkuu wa serikali, maabara hii ina ithibati ya ubora.
Imethibitishwa na viwango vya kimataifa kwamba matokeo ya uchunguzi wa vinasaba yanayotolewa na mamlaka maabara mkemia mkuu wa serikali ni sahihi na ni sahihi wakati wote. Tukisema ina ithibati ya ubora maana yake ni nini? Labda hilo ningelifafanua hilo ningeweza kuelewa kwa nini tunasema matokeo ya uchunguzi ni sahihi. Maabara ya ithibati, maabara ya vinasaba ikiwa ina ithibati ya ubora, maana yake vimethibitishwa katika maeneo makubwa matatu. Ya kwanza kwa maana ya miundombinu ya maabara hiyo, kwa maana ya majengo na mitambo inayotumika, lakini pia wataalamu wanaofanya uchunguzi na teknolojia inayotumika imethibitishwa na taasisi za kimataifa kwamba vina uwezo wa kufanya uchunguzi lakini kutoa majibu ya uhakika. Na maabara ikipata ithibati, maana yake na wataalamu pia katika maabara hiyo nao pia wanapata ithibati.
Mtazamaji, hizo ni habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea, William Shechambo atakusomea habari za kimataifa.